Tutumie vino, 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 tutumie vino. Kama
Yo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Bana, msanii Nyagomeni kutokea kambini Nyarugusu ambaye hivi sasa anabeba mziki wa kambini hapo ambaye anajiita Mbuzi la Kibembe. Bana, ameweza kuandika haya yafuatayo kupitia WhatsApp kwenye sehemu ya story status. Na mnukuu alichoweza kukiandika: wapo watakao kupa hongera na wapo watakao dharau bidii zako, alisema mzee wangu Alembe, msela wangu pambana. Bana, hiki ni moja ya kitu ambacho Nyagomeni nadhani si mara moja anakiandika kupitia status yake ya WhatsApp. Ni mara kadhaa huwa naona anaandika kitu kama hiki. So leo nimeamua nikuletee hili hapa, pengine linaweza likakusaidia na wewe katika namna moja ama nyingine katika upambanaji wako. Lakini pia kuishia hapo kuandika, aliendelea maana kuna video kibao ambazo uliweza kuposti zikiwemo za show ambayo aliyoifanya huko Baraka. Yo, moja ya kitu ambacho kimenivutia zaidi kupitia status story ya WhatsApp ni hiki ambacho aliweza kumalizia kuandika huku akionyesha video ambayo inaonyesha nyumba yake ambayo inapigwa chini, I don't know how to tiles, yeah, inapigwa tiles chini. Aliweza kuandika hichi kidogo changu, jiulize, je, ungekuwa Afrika ungeweza kujenga hata kibanda cha kuku? So respect iwepo hata kidogo tu. Yo, ujumbe huu waliutoa kwa wale ambao waliopo United States of America, Canada na wale pia ambao waliopo nchi za Ulaya kule, wale ambao pengine waliwahi kuishi Afrika lakini wakahamia huko. That's why ujumbe huu waliweza kuandika. Je, mngekuwa bado mpo Afrika, pengine kuna wengine ambao hawangejenga kibanda kama hichi ambacho anachojenga hivi sasa. So respect iwepo Nyagomeni bana. Bana, shut up kwa Nyagomeni. Dondosha comment yako hapo chini, muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baharo, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita crush dadako utakuja kosea na utakuja potea. Mimi natokea Varado Online TV. See you another day.